Ni asubuhi mapema, anaonekana jamaa anayefahamika kwa jina la Kelvin akiamka kwenye kitanda, lakini hiyo siku hakuwa sawa kivile, maana anaonekana akiwa ameshika kichwa huku akiugua maumivu ya kichwa. Aisee, kichwa kinaniuma sana, lakini kwa sababu kazi ya leo ni kazi muhimu, itabidi tu niende, siwezi kulala nyumbani. Akasimama kisha akavaa zake taulo na kwenda kuoga. Ameoga, karudi akavaa zake nguo, kisha akaenda kujiangalia kwenye kioo. Pale kwenye kioo alimuomba Mwenyezi Mungu au Mungu wake, Mungu, naomba unisimamie kwa kazi naenda kuifanya leo, maana kila niamkapo, kila nilalapo, kila nitembeapo, imani yangu inanituma kwamba wewe ndio unanifanikishia kila jambo ambalo nalolifanya. Bila wewe siwezi kufanikisha jambo lolote lile. Baada ya hapo akabeba mkoba wake na kwenda moja kwa moja kwenye kituo cha mabasi. Alipofika pale, ghafla wingu likaanza kutanda. Wingu limetanda, mvua ikaanza kunyesha. Mvua ilikuwa kubwa kweli kweli, na pale hapakuwa kile kituo, hapakuwa na niliu na labda kimejengwa, ni kituo cha wazi na hapakuwa na sehemu ya kujificha. Kwa alikuwa amekaa pale anasubiria basi lije aende zake kazini. Punde basi limefika pale, akaanza kujiongea kwenda kwenye basi. Sasa alivyokuwa anatembea, pochi yake ambayo amehifadhi pesa ilianguka bila yeye mwenyewe kujua chochote. Kwa hiyo hakujua pochi imeanguka, akasimama tu pale alipokuwa amekaa kwenye hicho kituo ambacho kimejengewa tu sehemu ya kukaa watu, lakini juu bado palikuwa hapajaezekwa zile paa za kuzuia mvua. Kwa alipokuwa amekaa pale, pochi ilianguka sehemu alikuwa amekaa. Akaingia kwenye daladala, akatafuta siti vile vile akiwa ameloa na mvua, akaketi. Sasa safari ilianza mdogo mdogo kwenye daladala mle, watu wanaopiga piga stori, amekaa moja kwa moja anafikiria. Ni muda kama saa 2 hivi anafikiria kufika sehemu ambapo ilibidi afike, na muda wake wa kufika ilikuwa ni saa 4. Na kwa sababu kulikuwa kuna mvua ya usiku, foleni haikuwa kubwa sana barabarani, kwa uhakika wa kufika ulikuwepo. Sasa tuseme alikuwa anatokea labda mfano kama Kawe anaelekea Mbagala, kwa amefika kituo cha labda tuseme amefika Palm Village pale, kituo cha Palm Village au Mikocheni B kwa jina lingine. Konda akaanza kudai nauli yake kwa kila abiria. Sasa alipofika kwa Kelvin, Kelvin kushika mfukoni, anaona pochi yake imeanguka. Akaanza kufikiria, da, hapa nifanyeje sasa? Nitafanyeje mimi? Maana nauli ndio nilikuwa nimeweka pesa yote kwenye pochi na sikutembea hata na shilingi nyingine mfukoni. Ila ngoja nimjaribu Konda, huenda nikamwambia swala langu akanielewa. Konda alipofika kwa Kelvin kumdai nauli, Kelvin akaongea kwa sauti ya chini, brother, samahani, mimi bwana kuna sehemu naelekea, na ni sehemu naelekea ni muhimu sana, bila mimi huenda likatokea jambo baya kwenye sehemu ambayo naelekea, na hapa nilipo nimeangusha wallet yangu ambayo ina pesa. Naomba unistiri kama mwanaume mwenzio nifike huko ninapoelekea. Nikishafika huko na uhakika nitafanikisha jambo ambalo nakulifanya, na wewe Mungu atakulipa. Kwa hiyo naomba unisaidie. Ile konda akawa mkali, wewe unasemaje? Wewe mjinga nini? Alafu nyinyi mmezoea. Kwa hiyo mnakuja kwenye daladala, mwisho wa siku mnajifanya hela mmepoteza, kumbe hamna nauli. Kwa nini usingeniambia mapema muda ambao kabla hujapanda kwenye daladala langu? Wewe sikiliza mwanangu, usiniletee mambo ya mieyusho. Ndio kwanza asubuhi naanza biashara. Nyanyua miguu yako hapo, ondoka kwenye daladala kabla sijakusaba vibao. Blaza, nakuomba bwana, naomba unisaidie kwenye, naomba nifike huko ninapokwenda. Muda huo bado mvua inaendelea kunyesha pale nje. Sikiliza mwanangu, oa, sitaki tuharibiane siku. Yule konda alimshika mkono Kelvin, akamwambia dereva asimamishe basi, basi likasimama, akamshusha nje. Akamwambia sikiliza mwanangu, tembea, mjinga wewe. Kelvin akaangalia basi lilikuwa linaondoka, akaanza kutembea mdogo mdogo. Na hapo hebu Tufikirie kutoka hapa village mpaka kama eneo la Ilala Boma, ule umbali wa kutembea mpaka kule. Alafu saa 4 kamili inabidi afike pale sehemu anaofika. Kila basi analosimamisha aombe msaada, wanakataa. Kila basi anasimamisha aombe msaada, anakataa. Kila basi anasimamisha aombe msaada, anakataa. Kwa akaanza kutembea mdogo mdogo. Sasa dereva akawa anapiga stori na konda wake. Wewe mwanangu, usingemwachia tu jamaa yule. Wewe kweli ameangusha pochi yake. Konda akamwambia, wewe mwanangu unazingua wewe, kazi yako ni kuendesha, mimi kazi yangu kukusanya nauli. Au atazoea. Unakuta mtu mwingine nauli hana, lakini analeta visingizio kwamba eti kaangusha pochi. Unaangushaje pochi mjini hapo? Una akili kweli wewe? Wewe sikiliza mwanangu, watu kama achana nao, hebu tuendelee na mambo yetu mengine bwana. Konda kama kwenye mlango ule akaenda kwenye mlango wa nyuma. Sasa kufika sehemu ile konda akamwambia, bwana dereva, sikiliza mwanangu, sijua naenda kufuatilia swala la mke wangu hospitalini, sijua yuko hospitalini shemeji yako. Basi ngoja nimwachie shift jamaa mwingine, mimi niingie zangu hospitalini, niache hapo sehemu fulani hapo. Kweli bwana, kufika hiyo sehemu dereva akasimama, akamshusha, akapanda abiria mwingine, konda mwingine wa zamu, jamaa akaingia pale hospitalini. Kwa sababu pesa ambayo alikuwa anahitaji alishaipata kupeleka pale hospitalini mke wake atibiwe. Sasa alipofika pale moja kwa moja kaenda reception na alishaandikiwa ile maelezo au risiti ya yeye akifika pale alipie, mkewe aanze kufanyiwa operation. Kufika pale moja kwa moja pale kufika reception akampa ile karatasi akalipa na pesa, kisha akaambiwa basi subiri hapo kidogo, daktari muda sio mrefu atafika eneo hili. Sawa, akakaa pale akanasubiria. Akachukua simu yake akavaa earphone akawa anasikiza muziki. Hiyo sasa tuseme ni saa 3 hiyo na dakika kama 20 hivi. Kakaa pale saa 3 dakika 20 anasikiza zake muziki. Saa 4, saa 5. Mpaka muda huu daktari bado hajafika tena. Akarudi tena pale reception. Dada samahani. Kwa hiyo ina maana mpaka muda huu huyo daktari bado hajafika. Vipi kuhusu hali ya mke wangu? Haitoleta madhara yoyote ile? Punde akatokea nesi ambaye alimpokea jana. Nesi, samahani bwana. Hivi kwani hospitalini kuna daktari mmoja tu mpaka tumsubiri daktari ambaye hajafika mpaka muda huu? Akamwambia, hatuna daktari mmoja, lakini daktari mwenye uzoefu wa swala ya upasuaji kwa mwanamke mwenye kujifungua au mwanamke mjamzito anahitaji kujifungua kwa upasuaji yuko mmoja tu, ndo ambaye tunamsubiria. Hawa wengine kila mmoja ana sekta yake. Jamaa akashika kichwa, kwamba daktari kweli uko serious na kazi unaifanya mpaka muda huu bado hajafika kwenye kituo cha huduma ya afya, alafu mwisho wa siku mke wangu kaja kupata na madhara yoyote, hiyo hospitali mtanieleza, kwa sababu nimeshalipa pesa hapa reception, alafu mwisho wa siku mpaka muda huu daktari wenu hajafika, mke wangu anaugulia tuna maumivu huko hodini. Akamwambia sasa kaka, hiyo ni hospitali, kwa kuna wagonjwa wengine, tafadhali unapokuwa unaongea ongea kwa utaratibu na kwa ustaarabu. Ustaarabu gani na mko makini? Alafu hiyo hospitali lazima nikaishtaki, sio bure. Yule nesi baada ya kuona zile kelele akaondoka zake. Kwa hiyo ndo naondoka afu unijibu chochote. Akawa na bora tu akae. Saa 6 ujue muda huo, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 bado daktari hajafika. Jamaa akasema, akaenda tena kwa upole kwa yule dada wa mapokezi pale reception. Dada samahani bwana, hivi ni kweli kuna daktari kwenye hiyo hospitali? Toka nimefika hapa saa 3 mpaka muda huu saa 9, ni masaa 6 yamepita sasa, lakini sioni cha daktari, sioni cha huduma yoyote ambayo mke wangu anapatiwa. Mimi niwaelewe vipi? Yule dada wa mapokezi akamjibu, hata mimi mwenyewe pia nashangaa, si kawaida yake kuchelewa kiasi hichi. Tena ni mtu ambaye huwa anawahi kazini kuliko hata sisi sote. Kwa huenda kukawa kuna matatizo. Akachukua sasa simu ampigie. Kupiga simu, namba unayopiga haipatikani kwa sasa, tafadhali jaribu tena baadaye. Sasa hapo yule jamaa ndo akaanza kuchanganyikiwa baada ya kusikia simu haipatikani. Akarudi tena kwenye kukaa. Akakaa pale saa 9, saa 10. Punde daktari Akawa ameshafika kwenye chumba cha kubadilisha nguo, akawa amevaa sasa nguo zake za kawaida. Yule dada wa mapokezi akamwambia, haya afadhali daktari huyu amefika. Sasa jamaa yule anageuza shingo tu kumwangalia usoni, ni yule jamaa aliyemshusha kwenye daladala. Ni yule aliyemshusha kwenye daladala, kumbe ndiye mtu ambaye inabidi aje ampokee mke wake, amtibie mke wake, amfanyie upasuaji apone na mtoto wake atoke salama. Baada ya kufika pale, jamaa alimuona yule kondakta, swali la kwanza kabisa akamuuliza mapokezi, vipi huyu jamaa ambaye mke wake ibidi ajifungue kwa operation ameshafanya malipo? Akamwambia ndio amefanya malipo, ndio huyu hapo aliokaa hapo. Kumwangalia ndio yule konda. Akaongea chochote daktari, akaenda moja kwa moja kwenye wodi ya kufanya upasuaji. Saa 10 na dakika kama 5 hivi na dakika 30 amerudi pale kwa yule jamaa, akamwambia nifuate ofisini kwangu. Daktari yule konda akamfuata mpaka kwenye ofisi ya daktari. Cha kwanza kabisa alianza kuzungumza yule konda, bwana blaza, samahani bwana, najua mimi nilighafilika pale, afu na ile ni biashara, nikashindwa kukusikiliza. Ni bora tu ningekuachia kama ningejua wewe ndo daktari ambaye unakuja kumtibia mke wangu huku. Akamwambia mimi hapa nimekuita ofisini kwangu, sijakuita kwa swala kuongea mada kama hiyo, nimekuita kwenye masuala ya kazi yangu au taaluma yangu au daktari. So acha nizungumze swala la taaluma yangu daktari. Sawa sawa daktari. Kwa cha kwanza kabisa nikupe pole kwa hili ambalo limetokea hospitalini kwetu. Na mimi na jopo la madaktari wenzangu tumepambana kwa hali na mali kuhakikisha mkeo anajifungua salama, na kweli juhudi zetu tulizowekeza kwa nguvu sana, tuweka juhudi zetu zote kwenye hilo, lakini nisikitike tu kwamba mkeo amefariki kwa kuchelewa kufanyia upasuaji. Muda ambao tulipanga tufanyia upasuaji, maumivu yalikuwa makali sana. Kwa muda ambao tumechelewa kufanya upasuaji, mkeo amepoteza maisha. Yule konda akawa analia, analia, analia. Kwa nini daktari umeshindwa kusaidia mke wangu? Kwa nini? Kwa nini umeshindwa kusaidia mke wangu apone? Mke wangu na mwanangu wote wamefariki. Kwa nini umeshindwa kusaidia mke wangu apone? Akamwambia bwana, pole, hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo andaa maandalizi ya kulipia mwili wa mke wako, kisha mkafanya maandalizi ya mazishi. Unaweza ukaenda. Yule konda alisimama pale kwa huzuni, simama kwa huzuni, kisha akatoka pale nje wodini, akawa analia. Stori yangu imeishia hapo. Natumai utakuwa umejifunza kitu kwenye hii story. Endapo ukipata muda mtu anakulalamikia shida, msikilize kwanza kabla kumhukumu chochote kile. Huwezi jua mtu huenda akawa na shida kweli au hana hiyo shida kweli. Kwa hiyo usimhukumu mtu bila kujua, kwa sababu umeona konda alivyomhukumu yule jamaa ambaye alimuomba kwamba hana nauli, amepoteza pochi yake na hakumsikiliza. Kumbe ndo mtu ambaye anabidi amtibie mkewe au amsaidie mkewe kujifungua salama. Kwa hiyo tujifunze sana kwenye hilo. Tukutane kwenye story ya wiki ijayo.